Jemedari, kabla ya kwenda kwenye matukio, nataka tuangalie pamoja na mfumo wa kocha Rachid Taoussi aliokuja nao, lakini tuangalie Azam FC walikuwa bora kwenye eneo gani la uwanja, tukiangalia yale maeneo makuu matatu, eneo la ulinzi, kiungo na ushambuliaji.
Nafikiri kimuunganiko tu. Kila sehemu walijitahidi sana, na kitu kikubwa kilichokuwa kinawasaidia ni moyo wa kupambana.
Muunganiko eh?
Walikuwa wanajua wanapambana na timu ngumu, kwa sababu kabla hata ya kadi nyekundu, bado game ilivyoanza mpaka tunafikia kwenye kadi nyekundu, ulikuwa ukiwaona Azam wako juu, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kupambana, wanajitoa sana kiwanjani kuliko ilivyo kawaida au kwenye mechi za karibuni.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri walikuwa wako well determined kwamba tunakwenda kupambana mechi, tunataka tupate matokeo mazuri, vinginevyo ndo tunatoka kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama ungefungwa, sidhani kama ungekuwa na nafasi kubwa tena kurudi walau kutafuta nafasi ya ubingwa, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Ameongezeka Singida, yuko pale juu anapambana.
Black Stars ndio.
Sasa kumbuka kulikuwa na timu nne tayari, Coast na wenyewe walishaamka, wametoka sare juzi pia na nani hao ya, kwa hiyo unajua kama kuna Coast walicheza msimu uliopita tu, wapo wao Azam, wakina Simba wapo, Yanga wapo, wameongezeka Singida, ushindani umeongezeka.
Singida Black Star.
Kwa hiyo hii ni game ambayo inaweza katufanya na sisi turudi kwenye ushindani wa kweli kwamba je, tunataka hiyo nafasi. Ukiangalia mwenendo wa Singida, wale waliopo top 4 waliokuwa top 4 msimu uliopita unawapa wasiwasi kwamba hapa kuna kitu hapa, inawezekana huyu akachukua moja kati ya nafasi zile nne. Je, itakuwa ya nani? Lakini game zipi zinaweza zikakupa nafasi nzuri? Ndio hii, na ndio maana pia nilielewa ilitokana pia na kikao ambacho walikuwa nacho siku moja kabla ya mechi, wa viongozi wao walikuwa na wachezaji, walizungumza mambo mengi mengi mno, na wachezaji wakatoa ahadi ya kujitoa kwenye mechi ile. Kwa hiyo sikuona ajabu kile nilichokiona kiwanjani.
Okay, sawa sawa. Hapo hapo Azam ameondoka kocha Dabo na hivi sasa yupo Rachid Taoussi.
Dabo ndio.
Pengine kuna mabadiliko ambayo umeyaona kwa haraka kwa Rachid Taoussi kwa namna game zao wanavyocheza?
Dabo mechi 4 na Yanga ameshinda moja, amefungwa 3.
Ya, ndio.
Tausi nafikiri ni mechi ya pili au mechi ya kwanza na Young Africa
Hii ya kwanza.
Ndio mechi ya kwanza.
na anashinda, sio?
Ya, game yake kubwa ya kwanza ilikuwa dhidi ya Simba.
Na akapoteza.
Yes.
Anacheza mechi kubwa, na ukimsikiliza kwenye
Interview.
kikao kimoja kabla ya mechi anasema kwamba anamfahamu Gamondi.
Ya.
Ni mtu ambaye anamfahamu, anajua mbinu zake, kwa hiyo anaijua Young African timu kubwa, lakini bado anakwenda kumpa mechi ya kucheza Gamondi. Na of course alimpa hiyo mechi ya kucheza.
Yeah.
Na kimbinu sio mwalimu mbaya, ni mwalimu ambaye unaona namna ambavyo wachezaji kwa wanacheza kiwanjani. Muangalie Yoro Diaby aliyecheza mechi mbili akiwa na Dabo. Muangalie Yoro Diaby aliyecheza juzi. Ni maelekezo kutoka kwa mwalimu. Mwalimu anataka uofe nini kiwanjani, wakati upi, tukiwa tuna mpira ufanyeje na tukiwa tuna mpira ufanyeje. Anakupa uhuru gani kiwanjani kwenye kutumia talent uliyokuwa nayo.
Yeah.
Unajua wachezaji kila mmoja ana kipawa chake. Pamoja na kumpa mipaka, lakini unapaswa umwache awe huru kwenye kuonyesha kuna kitu gani anacho. Kwa ukimwangalia Yoro Diaby anakuonyesha kwamba ni future prospect wa timu, kwamba inawezekana huyu akafika sehemu fulani, sio? Kwa kuna wachezaji ambao walikuwa wakati wa Dabo kama hivyo wanaonekana uwezo wao labda kutokana na matumizi. Mwalimu anataka akutumieje? Angalia Sidibe alivyoingia, si ndio? Yeah. Ilikuwa tofauti kidogo na Sidibe ambaye tulikuwa tunamzoea. Yes, inawezekana Sidibe alikuwa ametoka kwenye majeraha. Unajua aliondoka kwa sababu alikuwa kwenye majeraha, lakini nafasi aliyopewa bwana mdogo Msindo na bado anaendelea kucheza, matumizi yake kiwanjani, amekuja anamtumia Idinado.
Yeah.
Huyu mwalimu anamtumia sana Idinado, unajua.
Kabisa, kabisa.
Tofauti na alivyokuwa anatumika na wakati wa
Dabo.
Dabo.
Dabo. Na mwalimu anapokuamini mchezaji hutaki kumwangusha, unapaswa kujituma kiwanjani. Na Nado ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi ndogo, wanaweza kucheza kwenye space kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mwalimu ambaye anaweza akapata ubora kutoka kwa wachezaji waliokuwa nao na akaleta kitu kipya.
Azam unawatoa kwenye mbio za ubingwa?
No, hapana, bado mbio za ubingwa ziko wazi, sio Azam bwana. Ken Gold hajatoka, anatokaje Azam?
Hata JKT Tanzania pia.
JKT wako nafasi ya 10. Unataka Ken Gold wa mwisho.
Sawa, hiyo tulikuwa tunachagiza tu. Sasa Juma, twende tukatazame matukio yaliyotokea katika mchezo huo, na swali la msingi nilimuuliza Kamanda Jeffrey juu ya kutoka Baka toka kwa kadi nyekundu, Na hoja hapa ni kwamba je, alistahili kadi nyekundu?
Ndio.
Na narejea kwa Jemedari. Swali langu fupi tu, Jemedari, alistahili kadi nyekundu Baka?
Alistahili.
Kwa nini?
Alifanya makosa ambayo yanapelekea kuonyeshwa kadi nyekundu. Kwa hiyo alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu.
Makosa gani hayo Jemedari? Manake kuna hoja ni kwamba
Alizuia mchezaji kwenda kufunga, wasema Kiswahili chake bwana kidogo.
twende na Kiingereza kwanza.
Kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga.
Ya kufunga bao.
Okay.
Tunasema ni DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity. Ndio inavyotamkwa kwa lugha ya kitaalamu, kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga goli.
Saaduni alikuwa ni mtu wa mwisho.
Saduni alikuwa mshambuliaji. Baka ndo watu wanasema kwamba alipaswa kuwa, unajua iko kuna hiyo controversy ya watu kusema kwamba ilikuwa ni anapaswa kuwa mtu wa mwisho na Baka hakuwa mtu wa mwisho.
Yeah.
Ibrahim Hamadi yeye hakuwa mtu wa mwisho. Sasa kwa nini? Kwa sababu pembeni kule kulikuwa na Shadrack Boka ambaye alikuwa anaonekana kama ingekuwa ni offside, Shadrack Boka manake angekuwa ana, ndio tunasema the second last defender.
Yeah.
Sasa kwenye offside, second last defender haangaliwi yuko kwenye position gani, kokote atakakokuwa, awe amesimama au amekaa au amelala, lakini bado kama kuna huyo mtu ambaye yuko chini pale na mwamuzi kama amelala anaona kwamba yule alilala kwa makusudi, anaua hiyo offside. That is an offside law 11. Kwa hiyo hapo ndo tutapoangalia nani alikuwa mtu wa mwisho. Sawa. Lakini kwenye kufunga, denying an obvious goal scoring opportunity, hatuangalii nani ni mtu wa mwisho. Kuna vitu vinaitwa 4Ds. Sawa.
Twende nazo hizo.
Ya kwanza ni number of defenders, idadi ya walinzi waliopo karibu na yule tunayesema huyu ndio aliyezuiwa kufunga goli.
Okay.
Umeelewa?
Hebu rudia hapo.
Number of defenders, idadi ya walinzi wa timu inayojilinda walioko karibu na mtu anayekwenda kufunga hilo goli.
Ndio. Ndio.
Sawa. Namba hii ya walinzi inaweza ikaondoa DOGSO kwa sababu gani? Kama kuna walinzi wengi au wawili au watatu wanamzunguka au wako karibu na mtu mwenye mpira ambaye ana uelekeo na goli, yuko kwenye control ya mpira, sawa? Hawa wanaondoa nafasi ya kwamba hii ilikuwa ni nafasi ya wazi ya kufunga.
No.
Lakini kama akibaki na mlinzi mmoja, akiwa na walinzi wakiwa wengi lakini wako scattered, wako mbali na huyu mmoja ambaye anaelekea kwa goalkeeper, DOGSO inabaki kuwa kama ilivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Ibrahim Hamadi wakati mpira unapigwa, alikuwa yeye Baka tu ambaye watu wanamsema alikuwa ni mlinzi wa mwisho, alikuwa pembeni sana, hakuwa karibu na Hamadi na wala hakuwa karibu na goalkeeper ambako goli linakwenda kupigwa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.